Bwana apewe sifa sana. Tunashukuru pia tunaye mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Geita mjini. Ilikuwa ni ahadi yake ya siku nyingi sana kufika hapa, lakini leo Mungu amempa kibali cha kufika mahali hapa. Ungempigia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena, ongeza tena makofi. Haleluya. Na shauku yake wakati tunasema natamani nifanye ibada pamoja na nyinyi. Kwa hiyo na mimi nataka nitumie dakika hizo, na mimi Roho Mtakatifu ni mwaminifu, dakika 30 ili ile shauku yake ambayo alikuwa nayo kuweza kufanya ibada ya leo na sisi ikatimie. Alafu baada hapo tutampa nafasi ya kuweza kutusalimia. Ujumbe wa siku ya leo unasema Mungu huguswa na moyo wa shukrani. Sema Mungu huguswa na moyo wa shukrani. Sema Mungu huguswa na moyo wa shukrani. Ninasoma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka wa 19 hapo. Maandiko yanasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Kama kuna kitu ambacho watu wengi pengine hatujaelewa, hakuna kitu kizuri ambacho Mungu pia anapenda kama kuwa na moyo wa shukrani. Mungu anapenda kuwa na moyo wa shukrani, hasa kwa yale ambayo anatutendea katika maisha yetu, uzima tulio nao, baraka ambazo tunazipata. Kwa hiyo anapenda zaidi sisi tukiwa kazi ya mikono yake kurudi mbele zake kumshukuru kwa yale yote ambayo anatukirimu. Kama ilivyo Mungu, hata sisi wanadamu, wakati mwingine unapomfanyia mtu jambo na huyu mtu akarudi akasema asante, kawaida kabisa tulio wengi mioyoni mwetu huwa tunafurahi kuona kwamba mtu huyu ana shukrani. Na wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu anaporudi huyu mtu kukueleza uhitaji wake, inakuwa ni rahisi kuweza kumsaidia kwa sababu ana moyo wa shukrani. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo inawezekana kwenye maisha tulionayo tukawa kweli ni Wakristo tuliookoka, kweli tuko makanisani, lakini inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu havifanyi kwetu kwa sababu tumekosa moyo wa shukrani. Mtu alipokuwa na ukoma alikuwa anatengwa, manake alikuwa anawekwa mbali na jamii, hawezi akachangamana na watu wengine kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni najisi. Lakini kama ilivyo ukoma ni ugonjwa ambao unaambukiza. Hata leo hii kwenye nchi yetu ya Tanzania viko vituo ambavyo vimetengwa maalum kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wana changamoto ya maradhi kama haya. Ukienda Shinyanga kuna Kolandoto, maeneo yale yametengwa maalum kwa ajili ya kuwahudumia na kwa ajili ya kuweza kufanyika matibabu. Kwa hiyo hawa wakoma wakamwona Yesu. Biblia inasema kwamba walimuona wakiwa kwa mbali, hawakumsogelea, lakini wao walipaza sauti. Sema walipaza sauti. Walipaza sauti wakasema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Biblia inasema Yesu alipowaona, ukiendelea kuisoma Biblia, inawezekana walikutana. Unajua mnaweza mkakutana mahali lakini msionane, yani kufahamu kwamba hii njia amepita fulani. Unaweza ukapita kwenye makutano na usijue kama kwenye yale makutano umekutana na mtu. Biblia inasema Yesu alipowaona, manake kumbe baada ya kuita wao, Yesu akawaona Na Yesu akawasikiliza kile ambacho wanakihitaji. Wakoma hawa Yesu aliwaambia hivi, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu. Manake mtakapokwenda kwa makuhani, neno kuhani kipindi cha nyuma huko ambayo neno hili lilikuwa linafahamika kama kuhani, leo hii ndio tunaita wachungaji. Manake Yesu alisema nendeni kwa wachungaji wenu mkajionyeshe, na mkienda kwa makuhani wenu nina uhakika mtapokea uzima. Bwana apewe sifa sana. Wao hawakutarajia waombe, yani wao walikuwa matarajio yao labda pengine Yesu awaombee, awawekee mikono, lakini Yesu aliwatamkia tu kwamba geukeni mrudi, kila mmoja mahali hapa kuna mahali ambapo anaabudu. Nenda kwa kuhani wako, na ukifika kwa kuhani wako maana yake utatakasika. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hawa watu wao walilitii lile neno lililotoka kwenye kinywa cha Yesu, maanake hawakuuliza maswali, wakageuka wakachukua hatua kwenda. Tunaanza kujifunza kumbe kwenye maisha pia kitu cha msingi sana, wakati mwingine unatakiwa tu utii. Manake kile unachoambiwa ukigeuka na kukifuata, wakati mwingine ndio kinageuka baraka na uzima kwenye maisha ya kwako. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Inawezekana kwenye maisha tunayoyapitia tunapitia hali za ugumu, lakini kumbe kuna mahali tu tulipuuza sauti fulani, ulipuuza tu jambo fulani, ilikuwa ni rahisi kugeuka na kwenda, na inawezekana leo ungekuwa mtu wa tofauti. Wakoma hawa wanachojifunza wao hawakuuliza maswali ya kwamba Yesu si utuponye tu, unatuambia twende tena kwa makuhani zetu. Waligeuka wakachukua hatua kwenda. Biblia inasema wakati wanaenda ghafla wakatakasika. Sema ghafla wakatakasika. Sema ghafla wakatakasika, wakawa wazima kwa lile neno ambalo lilitoka kwenye kinywa cha nani? Cha Yesu. Guse jirani yako mwambie unaelewa, lakini mwambie wale wakoma wakatakasika kwa neno tu la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Sikiliza nikueleze sasa. Baada ya wakoma kujiona ghafla wametakasika, Biblia inasema walikuwa 10, lakini mmojawapo kati ya wale wakoma alichukua hatua kurudi tena kumtafuta Yesu. Yaani kurudi alipopata ule muujiza, ghafla yeye akasema no, siendi nyumbani, lakini acha nirudi nikarudishe shukrani ya kwamba Bwana, nilikuwa mkoma, lakini kwa neno lako nimelitii, nimekwenda na ghafla nimepokea uzima. Mimi sio mlemavu tena, nimetakasika, mikono yangu iko sawa. Hebu shauti haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako wale 9 wako wapi? Na ndio Yesu naye aliuliza kwamba mlikuwa 10, lakini mbona umerudi mmoja? Wale 9 wako wapi? Unaanza kuona kumbe Mungu wetu, maanake unapomzungumzia Yesu unamzungumzia ni Mungu aliyevaa mwili, akachukua mwili ili ashuke duniani aifanye mission ya kuwakomboa wanadamu. Maanake unamzungumzia ni Mungu 100%, lakini pia ni mwanadamu 100% aliyevaa mwili. Maanake Mungu anauliza mlikuwa 10, wale 9 wako wapi? Yaani ni wewe tu umerudi kuweza kutoa shukrani. Mungu anauliza, manake unaanza kuona kumbe Mungu anataka moyo wa shukrani. Muulize jirani yako, umetendewa mangapi? Umechukua nafasi ya kumshukuru Mungu? Mwambie hivi, umetendewa mangapi na watu? Umechukua nafasi ya kuwashukuru? Mwambie kwamba hata serikali imekutendea mangapi? Je, umechukua nafasi hata kuwashukuru viongozi? Haleluya. Mwambie ndio hapo unaanzia kufeli. Mwambie usiwe mtu wa kulalamika kila wakati. Wakati mwingine kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unasababisha kufungua hazina nyingine ya kuweza kupewa. Huyu akarudi mkoma mmoja akasema mimi nimerudi. Yesu akauliza wale 9 wako wapi? Wale 9 wako wapi? Kwa hiyo unaanza kupata kama hesabu ya watu 10, mmoja anarudi kutoa shukrani. Hebu chukulia kwenye watu 100, wangapi wanaotoa shukrani? Kwenye watu 1000 wangapi wanaotoa shukrani? Unakuja kugundua kundi la watu ambao Tusiotoa shukrani pengine tuko wengi zaidi, tusiotoa shukrani ni wengi zaidi, lakini wale ambao wana moyo wa kutoa shukrani ni wachache sana. Na ndio maana kundi lisiotoa shukrani hata kwenye mavurugu kama kwenye nchi, kwenye kanisa, ni wale watu ambao wasiotambua hata kwamba kuna hili niwahi kufanyiwa, kuna hili niwahi kutendewa. Kuanzia leo kama kanisa lazima tusimame, tujifunze ya kwamba tuwe na moyo wa shukrani kwa Mungu wetu, lakini pia hata kwa utawala na watu wa kawaida ambao wapo sehemu ya maisha yetu, ambao wanasababisha mambo fulani fulani ili yaweze kwenda mbele. Sema amen. Haleluya. Jamii leo inahangaika ama taifa linahangaika kwa sababu ya kuwa na Watanzania walio wengi wasiokuwa na moyo wa shukrani, ambao hawakumbuki yako mambo ambayo yanafanywa, ambao hawakumbuki wako ndugu zao, jamaa zao wamewahi kufanya kitu kwenye maisha yao. Lakini leo, jioni ya leo ama mchana wa leo, Mungu anataka sisi kama kanisa manake tubadilike na tuwe chachu kwa watu wengine, ya kwamba kuambia kumbuka kuwa na moyo wa shukrani hata kama kwa kidogo, yani shukuru. Na mbele za Mungu tunapoanza kuishi kwa namna hiyo, tutaanza kuona malango yanafunguka na vitu vya kwetu vinakwenda, baraka kwa wanao, kwa uzao wako, kwa sababu umebadilika na kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Sema amen. Kama umewahi kushiriki kwenye kamati za harusi, wewe mwenyewe unaweza ukafanya research sasa hivi tu kwa dakika chache hapo ulipo. Umeshiriki kwenye kamati, naambiwa toa mchango, umefanya. Laki umeitoa, harusi umefanya. Baada ya hapo utaambiwa tu vunja nini? Kamati. Wakati mwingine usiambiwe vunja kamati, na wakati mwingine yule yule bwana harusi aliyekualika na bibi harusi huwezi kuona simu yao wala message, anasema tunakushukuru sana kwa support yako. Manake hawa watu umewavusha, wamekosa moyo wa shukrani, hawaelewi kwamba ndo safari ya maisha umeianza. Kesho na kesho kutwa wataozesha, kesho na kesho kutwa watakuwa na ndugu zao, watahitaji tena kampani yako. Ndio maana leo kuna watu ukiwapelekea kadi anaipokea, lakini anasema kimoyomoyo hauna moyo wa shukrani, manake sitoweza kushiriki. Kuna baraka ambazo tunazikosa kwa sababu ya kukosa neno tu shukrani. Lakini leo mchana wa leo, geuka mwana wa Mungu, anza kuwa na shukrani kwa ajili ya Mungu wako, kuwa na shukrani kwa watu wanaokuzunguka, kuwa na shukrani kwa ajili ya serikali yako. Unasema asante e Bwana, hata kwa viongozi ambao umetupa, manake hata amani hii tulionayo wako wanatunga bungeni huko sheria, manake wanasimama kwa uaminifu. Unashukuru hata kwa kiwango hicho, na Mungu ataendelea kutukumbuka kama taifa, na Mungu ataendelea kukumbuka kama wewe kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya. Sikiliza, mwangalie jirani yako. Kuna watu hata kwenye maisha ya ndoa, mimi mwana ndoa, kukosa moyo wa shukrani kumefunga hata baraka ya baba kuja na kitenge. Kwa sababu ukiletewa kitenge kwanza ndo kwanza unaanza kukikosoa mbele yake. Umeniletea kitenge gani hili? Kwa hiyo umeniona mimi kuvaa hii. Mama, unaharibu mambo. Alafu baadaye unakuja kwa wachungaji, niombee huyu baba kama kabadilika vile simuelewi. Kumbe ni wewe mwenyewe kukosa shukrani. Kuna vitu havihitaji maombi, vinahitaji ubadilike na uwe na mtazamo mwingine wa kuwa na moyo wa shukrani. Sema amen. Wakoma hawa wanatufundisha wao wakawa na moyo wa shukrani. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mchungaji, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu, ukiona kiongozi anatutembelea hasa sisi tulio chini hivi, unajua wakati mwingine kanisa linakuanza, unaelewa vizuri, kupata watu ambao wako kwenye hatua fulani hivi, unajua ni ngumu sana. Bwana Yesu sana. Lakini unaona kiongozi anashuka kanisa ambalo limeanza, anasema acha niungane na watu hawa, nifanye ibada, ni moyo wa shukrani. Maana huyu mtu ana hofu ya Mungu, hata nafasi alionayo kwake sio kitu. Anasema Mungu umenipa, isingekuwa mimi ingekuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo mtu ameshuka ana moyo wa kuheshimu na kuona kwamba kuna Mungu.
Lakini pia kuna hawa watu ambao wanamtafuta Mungu, na yeye amekuja mahali hapa, na leo kuna neno la Mungu huguswa na moyo wa shukurani. Bwana apewe sifa sana, manake ameungana pamoja na sisi, ni moyo wa kushuka. Muulize jirani yako, wewe unajifunza nini siku ya leo? Unajua unaona kama rahisi, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Hii inahitaji mtu aliyeshuka, aliyepondeka. Maana hili tendo ni mtu ambaye ana moyo wa shukrani, ni mtu ambaye hajajikweza. Haleluya. Wangapi leo mtu kanunua tu gari, ukipita naye hata njiani anakupigia mvua imenyesha, anapiga matope, unachafuka, unaenda kanisani. Lakini unapoona mtu Mungu anampa hatua fulani, lakini bado ana moyo wa kushuka, anachangamana na watu wote, angalia sana na jifunze sana. Maanake huyu mtu ni mtu ambaye ana moyo wa shukrani. Sema amen. Kesho ni uzao wako, watakuwa watu fulani, kesho ni wewe. Jifunze pia kuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Sema amen. Wakoma hawa wametufundisha siku ya leo kuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Kwa dakika chache hizi kuna kitu umejifunza, kwa sababu Roho wa Mungu ni mwaminifu. Naamini kuna kitu ambacho umekipata kabisa. Sasa mimi nataka niweke pause, lakini mwisho wa yote atakayoendelea hapa, baada ya tutafanya maombi ya pamoja kwamba Mungu tufundishe kuwa na moyo nini? Wa shukrani. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya neno hilo. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Nataka niutumie muda wangu vizuri ili kila kitu kiende nini? Sawa. Kwa saa 7 hapa na dakika chache tuwe tunaondoka hapa. Bwana apewe sifa sana. Kwa kusema hayo, nianze kumkaribisha mgeni wetu, niseme karibu sana, karibu sana. Haleluya. Jamani, ni jambo la kipekee. Bwana apewe sifa sana. Limepata kibali kwa Mungu, lakini pia na hata kwa wanadamu pia. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibu sana. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel, leo nimepata baraka kubwa. Kwanza kunikutanisha na wapiga kura wangu, jambo kubwa. Kuwakusanya hivi walivyo ingehitaji siku maalum, lakini limekuwa jepesi kwa sababu tumeunganishwa na Mungu, tumeunganishwa na wewe. Nashukuru sana Mungu. Kwa hiyo naomba nishukuru sana Mungu sana kwa baraka hii ambayo ni ya kipekee. Kama ulivyosema na kufahamu, mimi sikujua kwanza kama Mungu amekubariki kiwango hiki. Nimekusikiliza leo, nimefarijika sana. Nilizoea kumuona huko mtaani zamani kama mwandishi na mpiganaji, Lakini siku moja akaniambia, bana, nimekabidhiwa kanisa kuchunga. Sema kweli eh? Sasa basi Mungu akinipa afya natamani kuja siku moja nikusikilize. Kwa kweli nimeondoa wasiwasi wangu, nimeridhika kabisa. Namfahamu Baba Askofu, namfahamu sana na uwezo wake mkubwa. Na nilipokuwa nakuja nilijua kwamba naenda kuhubiri ni yeye. Kwa kweli jamani, naomba niwahakikishie, nimemsikiliza mchungaji wangu hapa, amenihamasisha na inaweza isiwe mara yangu ya mwisho, naweza nikawa nakuja kusikiliza. La pili, Kwa kweli nikushukuru, sijatoka hapa, nimejifunza. Umesema hapa Mungu huguswa na moyo wa shukrani, na nimekusikiliza kwa makini sana. Inawezekana kama ulikuwa unanihubiri mimi, yaani mahubiri yanafanana kabisa na mimi. Ninyi mnajua kuongoza, tunaomba ridhaa. Tunaomba ridhaa, ni vigumu kumpata mmoja mmoja kumwambia asante. Na kuna wakati inaisha miaka 5 wengine hujawahi kuwaona tena. Na kuna wakati inaisha miaka 5 yule aliyekupigia kura wala hujawahi kukutana naye. Wapo ambao wanasema tulimpigia, hujawahi kumuona hata akisema asante. Sasa kumbe ni deni. Ni deni ambalo tumeona hata kwenye mfano wa neno ambalo tumesoma, katika wale wakoma 10, mmoja alikumbuka kurudi kumwambia Yesu asante. Kwa jambo hili ni kubwa, ni somo. Kwa kweli mimi nilikuwa naandika hapa, nilikuwa chat, nilikuwa naandika na mimi nitalitumia huko nikienda, kwa sababu tunapata kwa kweli nafasi za kuzungumza hivi kwenye maeneo mbalimbali kwa tunaenda, na nadhani wiki ijayo pia nimealikwa huko Bulela, ni kanisa moja la Kipentekoste. Napata nafasi ya kukumbusha kwamba nilienda kwa mchungaji Emmanuel akanipiga jiwe hili ambalo nimekukumbuka. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Mungu, Wakristo wenzangu, kwanza niwapongeze kabisa kanisa hili la kiroho. Bahati nzuri askofu namjua, lakini namfahamu mtumishi wa Mungu, tumekuwa naye hapa. Aliponiambia ndio maana nikatamani kushiriki ibada. Nilimwambia mimi sitaki kukupa mchango. Ameniomba muda mrefu. Nikamwambia nataka utuchangie, tunajenga nyumba ya Mungu. Na mimi najua baraka za kujenga madhabahu, nazijua. Nikasema nikikuchangia tu takuwa sijawatendea haki ya wananchi wa eneo hilo. Natamani hata nikitoa kidogo, lakini angalau niwasalimie. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunakutakia kwa kweli mafanikio makubwa. Mungu amekupa baraka hii, umri wako bado mdogo, lakini tayari amekupa kanisa kubwa. Nafahamu mimi nimeenda kwenye makanisa mengi, ni hatua kubwa sana ambayo Mungu amewabariki. Niseme kwamba kama mbunge nitaendelea kukupa ushirikiano wakati wowote. Amesema mwenyekiti kwamba bana, na ni kwa kweli nitarajia akija atanibana, kwa sababu haya ndio majukumu aliyonipa. Kuna tatizo la barabara, ziko nyingi, lakini eneo hili tumepata bahati kubwa moja kwamba tulipata fedha za Benki ya Dunia. Kwa hii barabara kubwa inaenda kutokezea Nyankumbu, tumekwisha pata fedha za kuijenga kwa lami, na ujenzi wake unaanza mwezi wa 4. Mwezi wa 3 huu wamekamilisha, wanawapa wakandarasi, mwezi wa 4 wanaanza. Barabara zingine za mitaa TARURA wanaendelea nazo, wanaweza wasimalize zote, lakini ile itakayobaki na mwenyekiti akaona ni ya muhimu sana, atanikumbusha ili waiingize kwenye bajeti mwaka unaofuata. Kulikuwa na kesi ya daraja linalotokea Nyatotoro, tutakwenda kutokezea kule. Tulikuja tukafanya mkutano kule chini na tayari daraja limejengwa kule chini, maji wakaleta wakapewa. Sasa umenikumbusha kuhusu maji maeneo haya. Tunao mradi mkubwa sana wa maji na tayari tumekwisha pewa fedha na serikali. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, tulikuwa na fedha ambazo zimekwama kwa miaka 6. Kwa mwaka jana mwezi wa 6 Mheshimiwa Rais akanialika Ikulu kwenda kushuhudia uwekaji sahihi wa mkandarasi.
Pewa zaidi ya bilioni 130. Na ninayo furaha baba mchungaji kukuarifu kwamba mkandarasi yupo Geita, yuko kwenye chanzo cha maji Nkome, Senga, na mradi huo ndio utakaopeleka maji kwenye kata zote za mji huu, kwa sababu moja ya vipengele vyake ni kusambaza mtandao wa maji kwenye mji mzima. Tuna tatizo hili, yaani naomba tu mtupe mwaka mmoja nusu, miaka miwili, tutamaliza kabisa kero ya maji. Furaha yangu ni kwamba pesa tunazo, mkandarasi yupo, na sisi kazi yetu ni kumsimamia, mahitaji yapo. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu kwa moyo kabisa wenye shukrani, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amepambana. Zilikuwa zimekwama kutokana na mahusiano, lakini akafunga safari akaenda India. India wametupa fedha za miji 25, Geita tukiwemo. Kwa hiyo swala hilo limeisha. Kwenye swala la umeme na shukuru, sikuwa ninajua kama eneo hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu maeneo mengi ambayo kwa tatizo makubwa tumeorodhesha na wanaendelea kusambaza, lakini tunaye mkandarasi ambaye amesaini mkataba wiki iliyoisha kwa ajili ya kupeleka sasa maeneo yote yaliyobaki ambayo hayana umeme, yupo Geita. Na katika maeneo ambayo hayana sifa za mji tumewekwa kwenye kundi la umeme wa leo. Na ilikuwa ni wiki iliyoisha tulikuwa na meneja na tumepeleka mitaa karibu 32 pamoja na mitaa hii ya kata ya Nyankumbu na kata ya Mtakuja ambayo haijapata umeme. Kwa hiyo niseme, mwambie mwenyekiti nimelichukua, na kazi yangu namba moja kesho ni kuangalia kama eneo hili nililokuja kutembea limo kwenye orodha niliyoipeleka au hapana, ili niweze kuweka msisitizo. Kwenye elimu kama ulivyosema, Tumaini ni shule yangu. Huko nyuma tumesaidia ujenzi wa madarasa, tumesaidia, najua bado ina changamoto chache. Ni kuahidi tu kwamba nilifanya mkutano wakaniambia, nikatuma mtu akaenda. Kuna miundombinu ambayo tutapata hivi karibuni. Kwenye sekondari pia tunaendelea vizuri. Moja ya majimbo ambayo hatuna changamoto kubwa na elimu ya sekondari ni ya kwetu. Bado tuna madarasa ya kutosha, tuna shule za kutosha. Hata ukiona kumpeleka mwanao kwenye sekondari ambayo iko karibu hapo ni shida, tunazo shule zingine ambazo ziko zina hostel, tunaweza tukampeleka. Changamoto kubwa tunazo sasa hivi ni watoto wengi hawataki shule. Wapo waliofaulu hawataki kwenda shule. Kwa kama kanisa, kama wazazi, tunalo jukumu pia la kuwakumbusha. Leo unaweza kusimama hapa na kutafsiri vizuri kwa sababu ulienda shule. Unaweza kuwa na waumini wengi kanisani, lakini kama hawakwenda shule pia utapata kazi sana, kwa sababu wanatakiwa baada ya wewe hapa wakajisomee, wakajifunze. Kwa hiyo bado kuna umuhimu mkubwa kwa watoto wetu waende shule. Kwa kuna shida hiyo kwenye mji wetu. Wanaanza watoto 200 wanamaliza 80, wengine wanaishia mitaani. Lakini tunajitahidi kuweka miundombinu ya kutosha. Nafahamu yako maeneo bado hatujawa na shule nyingi, lakini maeneo yote ambapo tunaona kuna changamoto tunajenga, kwa sababu moja ya halmashauri ambayo haina shida kubwa na mipango hiyo ni ya kwetu. Tumejaliwa tunaweza kukusanya, lakini pia tuna udhamini wa mgodi wa jijini. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kama ziko changamoto basi ni zile ambazo tunazifanyia kazi au hatujazielewa vizuri. Na mwenyekiti ni rafiki yangu, mwambie kama kuna jambo mahususi anataka tulifanyie mchakato haraka, anishirikishe. Namba yangu anayo ofisini, anapajua, tutakuja, tutakutana, tuzungumza na wananchi, lakini tutawaita wataalamu watusaidie kupata majibu haraka. Sasa nilisema kwamba uliponialika mara ya kwanza nilisema natamani kuja, na nadhani hata wewe ulikuwa una wasiwasi kama nitakuja. Nimwambia mzee Jumapili nakuja.
Nimekuja, nimesikia. Kwanza hongera kwa sababu umejitahidi sana, na naona ndugu zangu hapa watumishi waumini wenzangu wameshiriki. Basi na mimi sio mbaya nikakushika mkono. Na kwa kweli niseme, nakushika mkono leo simaanishi ndio mara ya mwisho. Nitakushika mkono leo, kesho tena, kesho kutwa, mpaka tuhakikishe kwamba sasa umepata sehemu salama ya kuchungia kondoo wako. Kwa hiyo mimi niwahakikishie nitakuwa na nyinyi. Najua tunajenga shule, tuna shida ya walimu. Tunajenga hospitali, tuna shida ya matabibu, shida ya madawa. Lakini nataka kuwahakikishia mimi kama mwakilishi wenu na serikali yenu tunaendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo yako ndani ya uwezo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo ni tuwape kazi ya kuiombea serikali, kumwombea rais, kumwombea mbunge, kumwombea diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa, ambao kwa sasa amesema baba mchungaji, dunia imebadilika sana. Kuna wakati nikiongea na watoto wangu nakosa namna ya kuwaambia ukweli, natafuta mtu awaambie, lakini naambiwa waambie watu ukweli waweze kujua. Dunia imebadilika sana. Kama mnasikiliza vizuri vyombo vya habari huko nje, ziko nchi kuzaa wanalazimishwa, unapewa pesa uzae. Hapo naona watoto. Nilikwenda nchi moja sikukutana na watoto mpaka nilipoenda shule. Hawapo. Watu hawazai. Anakataa kuzaa, anatunza pesa, akizeeka atakwenda kwenye kituo cha kulelea wazee. Hataki watoto. Akitaka kuzaa anakwenda maabara. Anaenda anatafuta chupa, anaweka mtoto anazaliwa, akizaliwa anaenda serikalini. Yeye hataki. Sasa uzao wa aina hiyo ambao hauna baraka una madhara mengi. Moja, anakosa utu, humanity. Kwa hiyo hajui kabisa, hajawahi kulelewa na mama na baba. Kwa hiyo anaweza kukuua, anaweza kuua mama yake, anaweza kufanya chochote anachotaka. Siku zote anawaza kutengeneza vitu vinavyoua wenzie, kwa sababu hajawahi kulelewa, hana mapenzi na wazazi, hajui chochote. Ndiko dunia iliko. Anakuwa ndani, anamkuta baba yake ameolewa na mwanaume. Anakuwa ndani, anamkuta mama yake ameolewa na mwanamke. Na serikali zinataka zikupe pesa wewe huku ukubali hayo masharti ndio wakupe pesa. Sasa ni hekima ambayo makanisa lazima muiombee nchi hii, hayo yasije huku, na yakije huku ujue tumekwisha, kwa sababu hatuna utamaduni huo. Sasa wako wanaoleta madawa ya kulevya, wanataka watoto wetu wote waharibike, na wanafadhiliwa na nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji kuiombea sana nchi hii hapa ilipofika. Na nyinyi ni watu wazima, mnasikiliza redio, mnasoma, basi mtakuwa mnajua njia sahihi ni ipi. Mimi baada ya kusema, naomba nikushukuru sana kwa kunipa heshima ya kusimama mbele ya kanisa na kuzungumza na wananchi wenzangu. Nitatamani tena siku nyingine kurudi. Nakushukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Nilikuwa nawaambia siku moja, siku moja, siku moja mwisho wake amefika, si ndio? Na niweke tu wazi kwa leo, kama ambavyo amesema, sio mara ya mwisho. Yeye hapa ataendelea kufika na kufika na kufika. Kwa hiyo siku ya leo ni wachanga sana. Bwana Yesu sana. Unajua kuna mtu mwingine, ngoja niondoe kwa sababu nawaza hivyo, nimeshaona. Bwana Yesu sana. Niondoe hiyo. Bwana Yesu sana. Hata kama wewe unaambiwa miaka miwili kwa makanisa ya Kipentekoste unavyojua, si unajua tu kwamba mahali kuna watu wawili. Sawa? Maana huyu kaja kabisa kwamba afanye ibada na sisi. Ni mtu aliyeshuka anamhofu nani? Mungu. Maanake si kwamba amefanya hivi labda unasema labda amefanya hivi kwa sababu ya no, hapana. Hebu angalia miaka miwili akatishe mambo yake ajengeenda hata maeneo, na unamuona kwamba anasema wiki ijayo anaenda tena kanisa jingine, makanisa ambayo yako chini yanaanza. Maanake jinsi ambavyo Mungu anambariki ndivyo ambavyo pia na yeye anarudisha shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo usitarajie kwa maisha haya na mwenendo huu atapungukiwa, atazidi kuinuka zaidi na zaidi. Na sisi mahali hapa maanake tutazidi kufanyaje? Kumwombea.
Bwana apewe sifa sana. Mungu azidi kufanyaje? Kumuinua zaidi na zaidi kwa moyo huu wa shukrani. Piga makofi tena. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa neema yako na ukuu wako. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante e Bwana kwa ulinzi uliotupa. Asante e Bwana kwa afya e Bwana. Baba tunaomba, Baba tunaomba, jenga mioyo yetu kuwa na moyo wa shukrani. E Bwana, tusiwe kama wale watu 9 waliokuwa wakoma ambao Baba baada ya kuwaponya hawakurudi kusema asante. Baba, Baba, mchana wa leo tunasema asante kwa kila baraka na kila uzima unaotupatia e Bwana. Tunakushukuru kwa neema yako iliyo kubwa. Tunasema asante Bwana Yesu. Tunaileta nchi yetu, nchi ya Tanzania. Baba, tunakusihi, endelea kuilinda, endelea kuimarisha kiuchumi e Bwana, endelea kuimarisha kila mipango ambayo Baba inapangwa na wale ambao Bwana umewaweka kwenye nafasi za utawala. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, Baba endelea kumlinda, mpe afya njema. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata baraza la mawaziri Baba endelea kuwalinda e Bwana, endelea kuwapa hekima namna ya kuweza kumshauri, namna ya kwenda kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba endelea kumlinda makamu wa rais, endelea kuwapa afya njema Baba, hata waziri mkuu Baba endelea kumlinda, endelea kumpa hekima Baba. Asante kwa ajili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endelea kuwapa hekima e Bwana kusimama kutetea nchi hii e Bwana. Baba asante, endelea kuwalinda, kuwapa afya njema, familia zao, kazi wanazozifanya Baba, kila mahali wanapokuwa, mkono wako e Bwana, wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baba ukawalinde. Baba tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wote ambao Bwana wamewekwa wenye mamlaka katika nchi, endelea kuwalinda e Bwana. Baba ninakusihi kwa neema yako, hata kwa wetu wa Geita Baba endelea kulinda, endelea kulinda e Bwana. Baba endelea kumlinda hata mbunge wa jimbo hili la Geita mjini. E Bwana Yesu tunakusihi, endelea kumlinda e Bwana, endelea kumtunza, mpe afya njema, muimarishe e Bwana. Kila nguvu zozote, mamlaka zozote hazina mamlaka, mipango mibaya hazina mamlaka, bali e Bwana endelea kuimarisha, endelea kuwalinda Baba, na sisi kiujumla e Bwana. Baba tunaomba endelea kutuimarisha, tupe afya njema, tulinde e Bwana. Baba tupe kuwa na moyo wa shukrani, ili Bwana tusimame na kuzidi kukuona katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu, unapondoka mahali hapa, tunakusihi mkono wako wenye uwezo, wenye mamlaka utulinde e Bwana, usituache, usitupungukie katika jina.